بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. جزا الله أخانا الشيخ أبا محمد حسنو خير الجزاء على هذا التقديم الحار وعلى نصيحته الثمينة الغالية. نسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك في الشيخ وفي مجهوداته الدعوية، وأن يبارك في هذا المركز وفي القائمين عليه، كما نسأله سبحانه وتعالى أن يكثر من أمثاله ويرزقنا وإياه الإخلاص في القول والعمل، إنه ولي ذلك والقادر عليه. إخوة الإيمان، في هذه الليلة المباركة والمسجد المبارك واليوم المبارك، بمناسبة عقد أخينا أبي رقية لبنتنا ولأختنا عادلة بنت عمر، أحببنا أن نلقي هذه الكلمة الموجزة نصيحة للعروس وللعريس خاصة، وللمسلمين والمؤمنين عامة. Kwa mnasaba wa aqdi ambayo tumeihudhuria baada al-asri fuoni polisi Masjid Tayyib, tumeonelea tutumie fursa hii ya aqdi ya ndugu yetu ambaye ameongeza mke wa pili, Allah mbarik yeye na ambariki ahli yake, bal awabariki ahli zake na waruzuku kizazi chema. Tumeonelea kwa mnasaba ule tuzungumze mawili matatu yanayofungamana na mashakili ya ndoa. Ndoa zina mashakili, zina matatizo. Baadhi husema ndoa nyingi ziko chumba cha mahututi, zinapumulia gesi. Allahu a'lam, watatoka salama au Allah tabarak wa taala atachukua roho zake, liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Kwa hiyo sisi tutaangazia baadhi ya yale mambo ambayo yameonwa kwamba ni matatizo. Wanasema tashkhisu da wa wasfu al-ilaji lah, nahnu min ahwaji an-nasi ilayhi fi hadhihi al-marhala, kwa sababu kuyatafuta magonjwa na maradhi na matatizo yanayotukabili na yanayotusibu tukayapekenyua mpaka tukayapata, alafu tukayasifia tiba. Sisi ni watu ambao tunahitajika zaidi kuyafanya hayo katika marhala hizi tulizokuwa nazo, na katika hili hawatofautiani Waislamu wawili. Ukienda kwenye mahakama za kadhi utakutana na rundo la akina dada na akina mama, Kuna marundo ya makesi. Huyu ataka kuachwa kwa fashu, yule alazimisha khulu yake ipite, yule kadha, yule kadha. Na kuna watu wajanja wajanja wanakaa maeneo kama yale kuangalia kina nani wataka kuchoropoka kwenye ndoa ili amdake yeye. Wako wanakaa wanaangalia kifaa, sababu wanawake wengi hawapendi kitu kinachoitwa ujane. Kwa hiyo ndoa zina matatizo, ndoa zina mashakili. Wanasema kungwi kaolewa na kadhi, lakini bado ndoa yao ina matatizo. Kadhi kamuoa kungwi, kungwi yule anayewafunda wari, lakini bado ndoa zao zina mishkeli, zinayumba, zinatikisika. Lakini yote haya ni sisi kujighafilisha au kughafilika kutokamana na aya ya Allah tabarak wa taala katika Qur'an. Katika suratul Baqara, ambayo aya hii ndio nimeichagua kuwa ni unwani ya nasiha hizi kwa bwana harusi na mabwana harusi watarajiwa na walioingia ambao hawana kitambo kirefu na wanaotarajia kuongeza, kama Sheikh wangu Abu Muhammad Hasnu huwa ana kalamu mbili. Sasa leo naona ana kalamu moja, ziko mbili, alhamdulillah, nimetaraja. Ana kalamu mbili zimefanana. Siku zote nikimwona ana kalamu mbili zimefanana. Hikima yake anasema hawa ni wake zangu wawili, lakini pia maana yake nyingine wamebakia wawili. Allah kwenye Qur'ani anatuambia sisi Waislamu ambao tuna wake, fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Bas kuwe ni kukaa naye huyo mwanamke kwa wema au kuachana naye kwa ihsan. Aya hii wengi wetu hatujaielewa. Lau tungelikuwa tumeielewa aya hii, yasingelikuwepo mashakil azawjia, matatizo ya kindoa. Aya imeshatupa ufumbuzi, ni mawili: imsakum bima'ruf au tasrihun biihsan. Kipande cha juu cha hii aya Allah anasema at-talaqu marratan, talaka ni mara mbili. Kwa nini ameweka mara mbili Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu zama za jahiliya bali na mwanzoni mwa Uislamu, mwanamume alikuwa akimwacha mwanamke talaka zisizokuwa na kikomo. Anamuacha mpaka ida yake na karibia kuisha, anamrejea. Anamwacha tena, ida yake inakaribia kumalizika, anamrejea. Wanasema mufassirun mpaka hufika idadi za talaka 100. Lengo ni kumdhuru tu mtoto wa kike. Pale ambapo katika hili yamepatikana madhara, Allah tabaraka wa taala akakhabarisha kwamba talaka ambayo huleta rejea kwa huyu mwanamme kumrejea mwanamke, talaka hizo ukomo wake ni mbili tu. Talaka ni mara mbili, ambazo zinamwezesha huyu mwanamme kumrejea mke wake ikiwa hajakusudia kumdhuru. La tumsikuhunna dirara lita'tadu, siwazuie kama hamwataki simuache, lakini siwazuie mkawadhuru, mkawafanyia uadui na mkapituka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, haifai. Kwa hiyo Allah akasema kutufunza sisi Waislamu kwa hawa wake zetu hawa, imma tukae nao kwa wema, fa imsakum bima'rufin, ya imma muwazuie na mbaki nao kwa wema, kwa maana husnul ishra, mtangamane nao kwa matangamano yaliyokuwa mazuri. Mchague hili, au tasrihun biihsan, ay takhliyatu sabiliha, au umwache huru pamoja na kumfanyia muamala uliokuwa mwema, ukampa kitoka nyumba kwamba hiki kitakusaidia huko uendako. Kumwacha kwa wema kadhalika kunaingia biadai huquqiha, kutekeleza zile haki zake. Kama kuna madeni anakudai ya mahari, mpe mahari yake. Mahari yako yalikuwa 800,000, nilikupa 500,000, 300,000 zako hizi. Kitanda chako cha 6 kwa 6 na godoro lake nitakileta kwenu kesho insha Allah. Mtekeleza zile haki zake. Hii ndio ihsan aliyozungumza Allah. Na katika kadhalika kumwachilia kwa ihsan, asimtaje kwa mabaya, shamwacha basi, asimtie illa, kaanza kumsema hapa na pale, kule na kule, yule walikuwa mwanamke gani, yule alikuwa mke yule, basi tu. Allahu idha arada shay'an hayya asbabahu, kwamba Allah anapolitaka jambo huliandalia sababu, ndio nikamuoa. Lakini mke kweli yule si mke kupata wala si mke kukosa, hajui kupika, hajui kadha, hajui kufua, si mwanamke wa usafi, nyumba imejaa manzi kadha anamtia illa ili hata kama kutakuwa na mtu anataka amstiri yule dada aingiwe na uzito. Hii siyo tasrihum biihsan, sababu kuachana kupo, ndio maana talaka ikawekwa, na kwamba talaka ndiyo ufumbuzi wa mwisho. Zimepita njia za islahi baina ya mume na mke, hazikufua dafu, kwa maana hazikuleta tija. Basi ufumbuzi wa mwisho ni talaka ya kwanza. Wakiachana hawa, huyu mwanamme huenda Allah akamruzuku mwanamke mwingine akasahau yale. Kadhalika huyu mwanamke huenda Allah akamruzuku mume mwingine akasahau madhila yako na akajutia kabisa, kwa nini amechelewa kufika kwa huyu. Wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'atihi wa kana Allahu wasi'an hakima. Kama watatengana hawa na wakafarakana, kafikia baina yao ufumbuzi wa talaka, bas Allah tabarak wa taala atamtosheleza kila mmoja wao katika fadhila zake, katika upana wake, riziki zake ni nyingi, na mume kadhalika ni riziki.
Kwa hiyo watangamane kwa wema au amwachie njia yake awe huru kwa ihsan, asimzuie ilhali hana shida naye, akaendelea kumwadhibu, akaendelea kumtesa, akaendelea kumnyanyapaa, kama wanavyosema baadhi yao, mimi najua kuoa, sijui kuacha nini. Hana mapenzi naye, lakini amekusudia na amedhamiria kumtesa. Kutoka mwanadada wa watu huku na kule, atakwenda huku, atakwenda huku, atakwenda kwa kadhi, kwenda na kurudi. Anaweza akaenda kule kwa kadhi akahonga kwamba huyu mchelewesheni jambo lake. Kadhi jitahidi fashu isitoke hapo, nitakuletea mzigo wako nyumbani. Mwaka mzima anakwenda na anarudi, miaka miwili. Si mke kwamba ana mumewe, wala si mutallaqa kwamba ameachika. La tumsikuhunna dirara lita'tadu waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsahu, na atakayelifanya hilo aelewe ya kwamba ameidhulumu nafsi yake, amekosea, atakwenda kuadhibiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama wanaume wangelikuwa wamewashika wanawake bimaarufi kama alivyoelekeza Allah, au wakawaacha huru wale wasiowapenda na kuwataka katika wake zao biihsani kama alivyoamuru Allah, kusingelitokea mushkila wowote wa kindoa. Watokea wapi mushkila wa kindoa wakati huyu anaishi na mke wake bimaarufu? Watokea wapi mushkila wa kindoa wakati huyu sarahaha, kamwacha huru apate riziki zake nyingine? Kwa maana kama ataishi naye akamzuia mke wake, basi amzuie aishi naye akiwa ni mu'min, huyu mwanamme akiwa sadiqan salihan, mkweli mwema, yuko sawa fi qawlihi wa amalihi, katika kauli zake na amali zake. Wa hadha huwa al-ma'ruf alladhi amara Allah bih, huu ndio wema alioamuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama ataamua kumwacha huru kwa kumtaliki, basi anatakikana asisahau yale yaliyo baina yake na yeye katika maagano na mikataba. Kipindi anaozeshwa huyu alipewa masharti ya ule mkataba wa ndoa, na alikubali na aliitika mwenyewe kwa ridhaa yake bila ya kushawishiwa, akiwa ana akili yake timamu, na kuozesha fulani binti fulani kwa ridhaa yake na kwa idhni yangu na kwa mahari mliokubaliana. Akakubali, akaleta alqabul, akaambiwa ukae naye kwa wema, masharti hayo ya mkataba huu wa kindoa, na ikitokea hakuna budi kuachana, muachane kwa wema. Akakubali. Je, umekubali? Akasema ndiyo, nimekubali. Kwa hiyo haya pia yasisahaulike, kwa ni masharti ya ule mkataba. Ulikubali kwa ridhaa yako. Wema wa kuishi na wake ukitaka haswa kuufahamu na kuubaini na kuujua, wewe Muislamu watakikana urejee kumtazama mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vipi alitangamana, vipi aliishi na wake zake ambao wao sisi ni mama zetu.
Vipi ilikuwa sira yake kwa wake zake? Ilikuwa ni siratun atira, nzuri yenye kunukia manukato. Tuko wapi sisi wanaume wa leo kwa wake zetu hawa wa leo? Kutokamana na sira hii aliyokuwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hawako miongoni mwetu ambao wanawadharau wake zao? Naam. Ajibu. Ajibu. Hawako miongoni mwetu wanaowadharau wake zao? Jibuni. Wapo tele. Mmoja akasema tele. Wako miongoni wetu, yupo miongoni mwetu yule ambaye la yuqimu li zawjatihi wazna, hampi uzito wowote mke wake mbele ya watoto wake. Hana uzito mwanamke mbele ya watoto wake aliyowazaa. Yuko miongoni mwetu ambaye hampi nafasi yake mkewe mbele ya watu wake, huyu mume akamdharau mbele ya ndugu zake, dada zake, kaka zake, mashangazi zake. Yuko miongoni mwetu ambaye hampi nafasi yake mke mbele ya ndugu wa mke, yani kamshusha daraja kwa kiasi kikubwa kabisa. Yahtaqiruha wa yazdariha, anamdharau. Mwanamke akisema azungumze, askataha, anamnyamazisha. Mwanamke akisema awaamrishe watoto wake jambo au awaadabishe, basi mume atamkemea yule mke wake mbele ya watoto wake. We, hakuna kuwapiga, wewe unapiga piga vipi watoto wangu? Kana kwamba watoto wale kawapata baina yake yeye na mwembe. Kwenda kwenye mwembe akaukumbatia ukabeba mimba. Unawapigaje watoto wangu? Marufuku kuona umenyanyua mkono wako. Bali hufikia baadhi yetu sisi wanaume kuwatia upumbavuni wake zetu, ukamwona kama vile ni jahila fulani, hana rai yoyote, mahitajio yake anapoyataka hayatimizi, ya imma yawe yanamhusu yeye mwanamke au yanawahusu watoto wake, yani mume wala hajali. Bali huenda akaonesha kule kujali kwake kukubwa kuwajali watoto wake kuliko mama yao. Mtoto akiagiza kitu lazima atakuja nacho. Mke aliomba tu aletewe kitu fulani, niletee eboebo ya kuingia chooni, eboebo yangu ile imekatika, niletee kadha, basi naomba uniletee hata kiji chips kidogo. Mutatallabat na mahitajio ya huyo mwanamke hayajali, lakini atawatanguliza watoto wake kuliko mutatallabat za mke wake. Bali anawafanya watoto wake waendelee kumwasi mama yao na kumpuuzia na kuzipuuza amri zake. Wanasema ulama, wa hadha huwa ainul uquq, na huku ndiko kuwafanyia watovu wa nidhamu wazazi. Watoto wanamuasi mama yao, watoto hawatekelezi amri zake, na baba anaona ile hali. Nani anayewasaidia hawa watoto wawe watovu wa nidhamu kwa mama yao? Ni baba yao, baba yao. Sasa tukitaka kuangalia Uhakika mzuri wa kutangamana na wake, sisi twatakiwa tumtazame Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tusifanye kama wanavyofanya baadhi yetu, kuwakandamiza wanawake, kutowajali, kutoona nafasi zao, kutoona mchango wao, kutoiona nafasi yao. Haya ni katika yale ambayo hupelekea kupatikanwa kwa almashakil azawjiyya, matatizo kwenye ndoa. Anaweza akapatikana mmoja wetu akimfanyia muamala mbaya mke wake, kana kwamba anamwambia mimi ndiye mwanamume, mimi ndiye kidume kwenye nyumba hii, mwanamke kwangu mimi hana nafasi yoyote, wewe ni nani? Nani wewe? Wewe kama si mimi, yani ungelikuwa katika mazingira haya kweli wewe? Yani wewe ukumbuke ulipotoka. Wewe ulikuwa ukila milo mitatu, ulikuwa una yakini na milo mitatu kwa siku wewe. Wewe ulikuwa ukishilia mlo mmoja sana sana, huko mkijibidiisha kwenu mnakula milo miwili. Haya, si umepata hapa? Wewe ulikuwa ushawahi kula basmat kwenu wewe? Basmat umejulia hapa. Wewe ulikuwa ukishilia na mapembe. Wewe ulikuwa ukishilia na mabale ya mihogo wewe kwenu kule. Sasa hivi unakula unanawirika, sasa umetoka mashavu kama pakapusi, waanza sasa kunijia juu sasa. Na wengine wanawadhalilisha wake zao mbele za ndugu wa wake. Labda akaja shangazi yake pale, anakuja kujiuguza, basi atamgombesha mbele shangazi yake. Labda kuna shemegi yake hapa amekuja, iko kimasomo, atamtweza mkewe mbele ya kaka yake, atamwambia maneno makali kabisa, kana kwamba anamwambia watu wako watanifanya nini hawa, watanifanyaje hawa, yote simekaa mnakula hapa, najaza choo. Maneno ya masimbulizi toka kwa baadhi ya wanaume kuambia wake zao. Mambo kama haya ni miongoni mwa yanayopelekea mafungamano ya kindoa kuharibika. Anaweza akavumilia mwanamke siku za mwanzo, akalia, akafuta machozi yake, maisha yakaendelea. Lakini ukirejea atafuta machozi, maisha yataendelea. Ukirejea mwisho anakwambia mimi kule kwetu sijafukuzwa. Kweli kwetu sisi ni maskini, lakini bora wallahi maisha niliyokuwa nikiishi nyumbani mara elfu. Migogoro ya kindoa inaanza katika mazingira kama haya. Mambo yakaparaganyika, familia zikaparaganyika, ndoa zikafa. Hawa tunao au hatunao jamani? Tupo hatupo? Sababu ndio sisi tupo hatupo kwenye hili? Tupo. Illa man asamahu Allah, wal ma'sum man asamahu Allah, aliyekingwa ni aliyekingwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa kulluna hadha ar-rajul. Hivyo ni wajib kwa waume katika nukta hii an yattaqullah, wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala na tujue nafasi za wake zetu, na tujipambe na tabia ya kuwaheshimu wake zetu, hasa mbele ya watoto zetu.
Lakini kadhalik tabia ya kumfokea mbele ya ndugu zako wewe mume, kana kwamba unawaambia watu wa kwenu kwamba mimi sitaki kuchezewa kwenye nyumba yangu. Manake unapokuwa unamfokea mke wako mbele ya ndugu zako, yani kana kwamba unatoa picha ya kwamba wewe ni rajal, una arrujula, wewe ni mwanamume mwenye kawama, taki kuchezewa. Hivyo unawaonyesha watu wa kwenu kwamba mamlaka ya nyumba yako kwako, utawala wa nyumbani kwako upo kwako, alafu unawaonyeshea muamala mbovu unaoufanya kwa mke wako. Bila shaka jambo hili huvunja karama ya mwanamke huyu, heshima ya yule mwanamke inadondoka. Kama hukukithamini chako wewe mwenyewe, hakitothaminiwa na hawa. Kwa hiyo kama kuna mawifi hapo ndo usiseme. Yaani kama kuna mtu mgomvi wa mke wako kwanza ni mawifi. Kwa hiyo akiona dada zako yale unaomfanyia huyu binti ya watu, tayari umeshawapa vibali na uhalali wa wao kutaka kumpanda kichwani. Inatokea hayatokei haya jamani? Inatokea kwenye jamii zetu. Kutoka kuonesha nafasi uliyokuwa nayo, arrujula walqawama. Hivyo ni wajibu kwetu sisi tutanabahi juu ya masala kama haya. Na ama tendo la kumdhalilisha mbele ya jamaa zake ni jambo ambalo kwamba halitakikani, bali kinyume chake. Onesha nafasi ya mke wako mbele ya jamaa zake, waoneshe watu wake wa karibu husnul ishra, matangamano yaliyokuwa mazuri kwa binti yao, kwa sababu wakiona unataamaliana na binti yao kwenye mazingira yale, bila shaka watafurahi. Atafurahi baba wako mkwe, atafurahi mama wako mkwe, watafurahi mashemeji zako wake kwa waume. Utaona kwamba mwenetu anaishi katika mazingira mazuri, walillahi alhamdu. Mazingira mazuri si lazima kwamba kuna magari kwenye nyumba yake, kuna milo mitatu, hata kwa ni mlo mmoja, lakini wenye maelewano, mapenzi, mawadda, rahma, iltiam, itilaf, wiam na mengineyo. Watafurahi kukufurahia kwa hilo, bali wao hao watakuwa ni wasaidizi wako katika kumwelekeza mke wako, hao hao. Bali kadhalika ukifanya hivi utavuna pendo kutoka kwenye moyo wa mke wako, kwamba angalia ameniheshimu mbele ya jamaa zangu. Utavuna pendo kutoka kwa mke wako, bali utavuna ihtiramu na hishma na taadhima. Atakuheshimu, ataheshimu neno lako mbele ya jamaa zako wewe, kwa kuwa wewe ulimuonesha heshima mbele ya jamaa zake yeye. Jazaan wifaqa, hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan. Lakini kadhalik katika mashakil walionayo baadhi ya wanaume kwa wake zao ni tendo la wao kuwazuilia wake zao kutokamana na kwenda kusoma dini. Hili sidhani kama liko kwa masalafi, Allahu a'lam. Huenda wakapatikana wawili watatu, mmoja. Haya ni katika mashakili. Binti wa kisalaf wanapenda kusoma mpaka wakasifiwa na ahlul ilm. Nani anakumbuka maneno ya Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi al-Hamdani rahimahullah akiwasifia wanawake wa kisalaf?
Nani anakumbuka yale maneno? Anasemaje? An-nisa'u salafiyat, wanawake wa kisalaf. Malizia. Aghla min adh-dhahab al-ahmar, ni ghali kuliko dhahabu nyekundu, dhahabu ile khalis. Wanawake wa kisalaf ghali popote pale walipo, hata kama wako mavyuoni utaona wanatenga nyakati zao na muda wao. Huyu darasa msikiti fulani kasoma nusu saa katoka, isimpite siku patupu, na wameshughulishwa na masomo yao mengine, wameshughulishwa na kazi zao za nyumbani, lakini bado wanatenga nyakati zao na muda wao kwenda kutafuta ilmu ya kisharia. Kwa unapomzuia huyu juu ya kusoma kwake dini, akamjua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala aliyemuumba, ambayo ni ilmu ya uwajibu kwake yeye, hana udhuru. Ndio maana zikatoka baadhi ya fatwa za baadhi ya ahli ilmi kwamba akikuzuia kusoma dini na yeye si msomeshaji, basi hana kheri mume huyo, hana kheri. Anataka akuzuilie na pepo huyo, anataka akakutumbukize kwenye moto huyo. Kaifa ta'budu rabbak, vipi utamwabudu Mola wako? Vipi idha lam yakun hunaka ilm? Vipi atajua tohara zake? Vipi atajua idda, eda ya kufiwa, eda ya talaka, eda ya kadha? Vipi atafahamu huyu? Ilmu ya yeye kumjua mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni wajib. Wajib amfahamu mtume sallallahu alaihi wasallam, wajib azifahamu zinazomkabili katika ibadat, wajib, hana udhuru. Wewe si muallim, wewe mume si alim, wewe ni jahil, huna uwezo wa kumsomesha, huna uwezo wa kumletea ustadha. Kuna darsa msikitini, watu wanasoma, kuna barnamaj maalum kwa ajili ya kina mama. Vipi wamzuia huyu? Huyu si ameambiwa na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridha ala kulli muslim, wa man hiya in lam takun muslima, man takun. Kwa hiyo usiwe kama yule ambaye anamzuia mke wake kutokamana na kujifunza al-ulum ash-shar'iyya katika sehemu zao zilizotengwa kwa ajili yao akina mama. Na huenda akawa mtu anamzuia mke wake kwa hoja kwamba huyu bwana hajasoma hivyo, lakini kila siku anatuharamishia mambo hapa. TV haramu, si kuangalia TV haramu, huyu hajasoma hivyo, iko hivyo. Mkimwachia kwenda kusoma huyu, si ataharamisha mpaka wali huyu. Usiwe kama walivyo baadhi ya watu kuwazuia wake zao wasiende kusoma dini. Lakini mwanamke huyu huyu lau kwamba angemtaka mume wake ampeleke sehemu akasome kozi ya English, kozi ya Kiingereza miezi mitatu, huenda angelimpeleka kwa mkono wake, akamshika mkono mpaka hapo na akamlipia na akafurahi. Wako watu majahili kwamba nataka nikasome, nataka kusomea nini? Nataka kusomea kupamba bibi harusi. Mtaa fulani kuna dada moja hivi anatoa hizo kozi, twende tukakulipie mke wangu. Dini hataki, kupamba bibi harusi iko tayari.
Kozi ya kitu gani? Yuko tayari. Wako watu wallahi alazim. Wakati mmoja alikuwa akilalamika, anasema ustadhi, nikivaa jalabidi zangu za kisheria nikatoka na mume wangu, wallahi mume wangu ananiacha hatua. Ananiacha hatua. Yaani asionekane barabarani kwamba mimi niliyevaa majalabidi ni mke wake. Yeye yuko mbele, mke yuko nyuma. Shauri yake maana yake. Akishikwa paja, akishikwa nini wala hajali. Lakini siku nikivaa vazi alitakalo yeye, yani baibui na kijimtandio changu, ananishika mkono na mlango wa gari ananifungulia. Wallahi alazim. Umeona watu walisi walivyo watu? Umeona tulivyokuwa tofauti.